Moja kati ya kitu ambacho kinazungumzwa sana sasa hivi duniani kuhusiana na iPhone 15 ni kwamba inashika sana moto. Na mimi nikakaa nikasema kwa nini inashika moto? Kwa sababu of course nimeshapata nafasi ya kutesti moja, nika record video nikagundua kwamba ina heat sana. Lakini nikasema je, iPhone wamekosea kwamba kuna tatizo kuhusiana na iPhone 15? Apple ni kitu ambacho hawajakiona. Nikasema hapana, nikajaribu kufanya research yangu nikagundua kitu kidogo sana, nikasema ni vyema nije kushare na wewe. Mimi naitwa Snashtz, kazi yangu ni moja tu, kukwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili, na hashtag yangu nasema siku zote ni Tech in Swahili. Hakikisha tayari umekaa katika YouTube channel yangu ambapo ni Snashtz Swahili Tech. Nenda pale subscribe, kuna vingi ambavyo vinatolewa kuhusiana na technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Bwana, kitu kikubwa ambacho unatakiwa kuelewa kwanza kuhusiana na iPhone 15, cha kwanza kabisa, iPhone safari hii wamechange katika material ambayo walikuwa wanayatumia awali. Kwa hiyo inawezekana tatizo la kupata heat ni moto unaruhusu kupita katika yale material ambayo wameyaweka, na nadhani ni kitu ambacho wakiona kama kimekuwa ni tatizo kubwa sana, wanaweza wakafanya pre-production chini kwa chini pasipo nyinyi kujua. Yani wakati lawama zimekuwa nyingi, wakajaribu kuzalisha baadhi ya iPhone ambazo ziko vizuri, ama wakazifanyia refurb fresh haraka haraka zikaja sokoni, alafu then tatizo likawa limeisha, ama wakamute tu kuacha mpaka mwakani, kwa sababu Septemba atapanda tena katika stage wakitambulisha iPhone 16. Nadhani washikaji zangu mnaopenda kuvunja, tulieni, siku zinaenda haraka sana, muda sio mrefu mtavunja tena. Ila kitu kikubwa ambacho mimi kwangu nimeona ni tatizo, na sio tatizo kwa maana ya tatizo, hapana, ni tatizo kama ni mtu ambaye hufahamu kama ni tatizo. Iko hivi, Apple kitu ambacho amekifanya safari hii, ameinvest sana katika kamera, na ukiangalia iPhone 15 ni production phone kwa ajili ya kushutia. Ndio maana safari hii amekupa option ya Type C, lakini pia amekuambia unaweza ukarekodi na faili zako zikaingia katika external drive moja kwa moja. Hii ina maana gani? Ukiwa unarekodi video kwa muda mrefu, ama sio lazima iwe muda mrefu, hata kama ni dakika moja, dakika mbili, iPhone 15 inatengeneza files ambazo ni kubwa sana. Sasa simu inazidiwa uzito, ndio maana amekwambia ni vyema ukaweza kutumia external drive. Ukiwa unatumia external drive, naamini ukawa unarekodi moja kwa moja, zile files zinaingia katika external drive, simu inapoa kwa sababu zile files hazijisave katika simu, zinajisave katika external drive. Kwa sababu unajua pale ambapo unarekodi video, files zinajigenerate mule mule wakati huo unaendelea kurekodi. Kwa hiyo simu inazidiwa kwa sababu files zake ni kubwa sana. Hiki ni kitu ambacho nilihitaji kukuambia kwamba ile simu imetengenezwa kwa ajili ya production zaidi, content creators. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye una iPhone 15 uta experience hicho kitu. Ukiwa na matumizi ya kawaida naamini itakuwa haishiki sana moto, lakini kama ni mtu ambaye una record video utagundua kwamba ukirekodi kwa muda fulani inaanza kuhit. Kama niko wrong niambie, na kama niko right niambie. Sehemu ya comment ni sehemu ambayo unatakiwa kukaa na mimi muda wote. Asante sana kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Snashtz, mtu pekee ambaye nakuambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili.